Karibu sana katika channel yangu ya YouTube, natumai sote ni wazima. Tunaendelea na kujifunza Java programming, ambapo leo katika video hii tutakwenda kufahamishana na kuelezana kuhusu variable, aina za variable. Tumeshafahamishana ni nini variable na tumeangalia jinsi gani ya kudeclare variable, jinsi gani unaweza kuiassign variable, lakini hatukuzungumzia aina za variable. So katika video hii leo nitakwenda kukufahamisha na kukuonyesha hizo aina za variable. Na leo katika video hii kitu chengine ambacho tutakwenda kukifanya ni kuwa hatutoweza kutumia tena hii editor ya Notepad kuanzia video hii na kuendelea, lakini kama itabidi kutumia tutaweza kutumia katika video zijazo, lakini kuanzia video hii natumai hatutoweza kutumia tena editor ya Notepad, tutaanza kutumia editor ya VS Code kuweza kufanya hizi kujifunza hii programming language ya Java, na baadaye hata hiyo VS Code nayo tutaweza kuiacha, tutaenda katika editor nyingine, kwa sababu tunajifunza Java programming, lakini pia tunajifunza na kutumia hizi editor hapo hapo kwa wakati mmoja. So leo hii faili yangu ya Java nitaifungulia katika VS Code yangu, na kama hufahamu jinsi gani ya kutumia VS Code, tayari kuna video kadhaa nimezitengeneza, nimeshazi upload siku nyingi tu, nafahamisha ama nimekuwa nikifahamisha jinsi gani ya kuweza kutumia hii VS Code Editor. Nimeanza kufahamisha tokea mwanzo jinsi gani unaweza kudownload na kuinstall katika kompyuta yako na vitu vya umuhimu ambavyo utahitajika kuviingiza ukiwa kama ni beginner kwa ajili ya kuitumia hiyo editor VS Code. So kama bado hujaangalia video hizo nimefahamisha, nenda katika hizo video zangu, kuna playlist nzima ya hii VS Code na nimekuwekea hapo link katika description. Unaweza kuclick na kupelekwa katika hiyo playlist na ukaanza kujifunza jinsi gani ya kutumia hii editor ya VS Code. So katika video hii ya leo nimekwambia nitaenda kufahamisha aina za variable. So nitafungua mimi faili yangu hii kwa sababu nahitaji kukufahamisha aina za variable, lakini nitakuonesha pia the way hizo aina za variable zinavyojitokeza katika hizi program zetu. So nitafungua hii, nitafungulia katika VS Code editor yangu. So nita open with, nitafungua katika Visual Studio Code, na Visual Studio Code yangu imefunguka hii hapa ikiwa na source code zangu za Java ambazo nimeziandaa kwa ajili ya kufahamishana aina za variable. Kama unavyoona hapa tayari imefunguka na ipo hapa comment, ama tunaanza huku juu, kuna class hapa ambayo nimeipa jina la Jifunze Java, then nikaweka comment, nikatengeneza comment. Hizo comment nimeandika types of variable, ambacho ndo kitu tunaenda kujifunza leo, nikazi mention, nikazitaja hizo aina za variable. Kama unavyoona zipo tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na ya kwanza inajulikana kama ni instance variable, ya pili inajulikana kama ni static variable, ya tatu ni local variable. Hizo ndio aina za variable. Then hapa kuna method yetu ile main method tunaifahamu, tumeshaizungumzia sana tu hii inafanya kazi gani main method. Kwa tupo na class yetu hii na tupo na main method yetu, na humu ndani tupo na statement zetu just za kwenda ku display tu ujumbe tutakuwa tukizitumia katika kufahamishana hizi aina za variable. So kuanzia leo fahamu kuwa aina za variable ziko tatu. Ya kwanza ni instance variable, ya pili ni static variable na ya tatu ni local variable. Sasa hizi aina za variable zinatofautiana. Tukianza na hii instance variable. Instance variable hii inakuwa vipi? Hii instance variable tunakuwa tuna declare ndani ya class yetu. Hii ndio class yetu Jifunze Java. Kwa hiyo hapa ndani, na tukisema ndani maana yake tunamaanisha ndani ya bano hili curly braces hii ya open na hii closed curly braces. Humu ndani humu ndimo ambapo tunakuja kuideclare hii variable ya instance. Umeona? Kwa hiyo variable yoyote ambayo itakuwemo ndani ya hii class yetu itajulikana kama ni instance variable. Sio ndani ya method, ni ndani ya class. Kwa hiyo imo ndani ya class lakini imo nje ya method. Humu ndio ndani ya method. Kwa hiyo sisi tutaweka ndani ya class, hatutaweka ndani ya method. Kwa hiyo itajulikana kama ni instance variable. Na hapa mimi niki declare variable hii ya instance nitaanza tu Kwa kuandika hiyo variable yangu. Kwa hiyo nitaipa data type, pengine nitaita int, then nitaipa jina hiyo variable yangu. Kwa hiyo nitaita a kama unavyoona hapa nimeweka a ndani ya mabano, ikimaanisha hii ndio itakuwa ina represent hii instance variable. Kwa hiyo int a sawa sawa, nita assign kabisa hapa, nitaweka sawa sawa na 10, umeona, then nitaweka semicolon kuweza kufunga hii statement yetu. Hapa nimeshaweza kudeclare variable yangu ya a kama unavyoona, na nimeweza kuiassign kuipa value hapa. Sasa hii ndio inajulikana kama ni instance variable. Kwa sababu gani? Kwa sababu ipo ndani ya class yetu, lakini pia ipo nje ya method yetu ambayo ni hii main method. Method yetu body yake ni hii. Ukiangalia hii variable yetu tulio declare hapa ipo nje ya method, lakini ipo ndani ya class. Hiyo itajulikana kama ni instance variable. Na hii instance variable katika kui-access ipo tofauti kidogo. Kama unahitaji kui-access ndani ya method zako, mfano unahitaji kui-access hii instance variable, itakulazimu wewe uweze kutengeneza object ili uweze kui-access hii instance variable. Kui-access hivi hivi maana yake kuweza kuiita tu hivi hivi ukafanya nayo kazi, mfano kama hapa tulivyoweka iprint hii instance variable iprint hapa kama tulivyoiita hapa hapa, automatic itatuletea error. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii instance variable huwezi tu kuiita moja kwa moja katika hiyo class yako kutoka huko kaiita katika method zako, huwezi. Lazima utengeneze object. Kupitia hiyo object ndipo ambapo utakwenda kuiita hii instance variable na kufanya nayo kazi. Tutakuja kufahamishana kiundani jinsi gani ya kutengeneza object katika Java programming. Leo just angalia tu the way nitakavyoweza kutengeneza na nitakavyoweza kuitumia hii instance variable. Kwa labda hapa nikuonyeshe, ni run mimi hapa alafu nikuonyeshe kama kweli hii instance variable, aina hii ya variable hatuwezi kuiita moja kwa moja na kuweza kuitumia ama hatuwezi kuiaccess moja kwa moja, lazima tutengeneze object. So kabla ya kutengeneza object, labda nikuoneshe uone the way tutakavyoweza kupata error na vipi tutaweza kutengeneza object na tutaweza kuiaccess hii instance variable. So tayari nimefahamisha, nimekwambia hii VS Code. Kwa hiyo mimi nitakuja tu moja kwa moja nitafungua terminal yangu kwa ajili ya kuirun hii source file yangu, hii programu yangu kwa ajili ya kuiweza kuicompile na kuirun. Kwa nitaingia new terminal humu humu ndani, haina haja tena ya kwenda katika command prompt kule katika CMD kama tulivyozoea tulivyokuwa tukitumia ile notepad. Kwa sasa hivi tutatumia humu humu tu terminal ya humu humu ndani ya VS Code. Ndio uzuri mmojawapo ya hii VS Code Editor. So nitakuja hapa pembeni nitachagua command prompt CMD yetu ndani ya VS Code yetu katika terminal yetu. Then ukiangalia hapa path yangu hii ipo tofauti na ile path ambayo imekusanya hii folder ambayo imekusanya hii Java file hii jifunze Java. Faili yangu mimi hii imo katika desktop. Kama imo katika desktop, ukiangalia hapa path yangu haijaingia ndani ya desktop. Kwa hiyo itanibidi mimi niweze kuingia ndani ya desktop. Nitaandika cd desktop, nitaingia, nita click enter. Tayari nimo ndani ya desktop, lakini ndani ya desktop pia tumetengeneza folder linaloitwa Java. Kwa hiyo itanibidi niingie ndani ya hilo folder kwanza kwa cd Java, nita click enter, nitakuwa tayari nimeingia katika lile folder. Na kuona kilichomo ndani ya hili folder na uwezo tu wa kuandika dir directory. Kwa hiyo click enter, nitaletewa vitu vyote vilivyopatikana ndani ya hii folder la Java ambalo tumeingia hapo. Ukiangalia tunaikuta hii hapa faili yetu jifunze java.java. Kwa hiyo kumbe hapa tayari tuna uwezo wa kuipata hii faili yetu. Kwa hiyo kinachofuatia hapa ni kwenda tu kuweza kui compile. Kwa nitaandika javac, then nitaandika jifunze java.java, nita click enter. Kama kuna error zozote nitaletewa hapa baada ya kufanyia compilation hii faili yangu, na kweli kuna error zimejitokeza. Na error zenyewe zipi? Kuna error ya kwanza hii hapa ambayo tumeonyeshwa hapa a hii, umeona hii error ya kwanza ambayo ni a mstari wa 11 ambao ni huu hapa mstari wa 11 katika hii variable ya a.
Inasemaje hii? Inakwambia non static variable cannot be referenced from a static context. Manake huwezi kuipata variable ambayo sio static variable, huwezi kuipata ukaivuta moja kwa moja. Umeona? Kwa hapa kuna error hii ya kwanza. Then hizi error nyingine zimekuja kwa sababu tumetumia variable hii ya b na variable ya c bila ya kuziinitialize huku, kuziweka huku. Kwa nitakachoenda kukifanya mimi huku katika kodi zangu, just hizi nitaziselect then nitazipiga comment. Kusipiga comment kwa sababu tutakuja kuzitumia baadaye, kwa nitaziweka comment tu. Comment ni control na alama ya ile ya question mark. Ku click control na question mark zinapigwa comment automatic hizi zote ulizoziselect, then inabaki hii tu. Wacha ni run tena huku chini niweze kukuonesha sasa hivi tumepata vipi. Kwa ni run tena hapa. Error itakayokuja hapa sasa hivi imebaki error hii. Kwa sababu gani? Error hii nimekwambia instance variable huwezi kuitumia kuiaccess moja kwa moja kama tulivyofanya hapa, ila una uwezo wa kuiaccess kwa kutengeneza hii variable yako kuipa static, ikawa ni static variable huku huku nje ya method yako, ama una uwezo wa kuitumia hii kwa kutengeneza object. Kwa wacha nitengeneze object hapa nikuoneshe vipi tutakavyoweza kuiaccess. Kwa hiyo kutengeneza object nitaandika jina la class yangu hapa, jifunze Java. Tutakuja kufahamishana jinsi gani ya kutengeneza object hizo, constructor katika video zinazofuata. So endelea kufuatilia channel yangu ili usiweze kupitwa na hivyo vitu vizuri ambavyo vitafuata katika video zinazo kuja mbeleni. Kwa hiyo jifunze Java, then nitaandika jina la object yangu, jina lolote tu. Mimi pengine nitaita obj ambayo ikimaanisha object. Jina lolote tu hapo na uwezo wa kuandika. Hili tuliloliandika hapa ni just jina la hii class yetu tulioitumia. Then baada ya hapo nitaandika tena jina la class yangu, jifunze Java. Kishamaliza hapo nitaweka no, hapa kuna keyword tumeisahau ambayo inaitwa new, then jifunze Java. Ukimaliza hapo tutafunga kwa semicolon kama nadhani sijasahau kitu, so tutaweka then. Ukishamaliza hapo sasa hapa tumesahau kitu, unajua sometime usiogope kusahau na kuweza kusearch sehemu ukaweza kukumbuka. Huwezi kuhifadhi vitu vyote hivi, kwa lazima sometimes syntax zitakucheza cheza kidogo, usione tabu kuweza ukakosea na ukarekebisha. Kwa hiyo nitaweka mabano hapa, nitafunga kwa semicolon. Tayari nimetengeneza object yangu ambayo inaitwa obj. Hiyo object yangu inaitwa hivyo. So hii ndio itanisaidia mimi kuweza kuaccess hii variable ambayo inapatikana huku katika hii class yangu huku nje ya hii method yangu. Na kuweza kuipata nitakuja hapa katika hii variable yangu ambayo sasa hivi iko hivi, nitaandika obj, jina la ile object yangu, nitaweka dot. Unaona dot nini? Dot hiyo variable ambayo nahitaji kuiaccess. Then hapa nikisave sasa, nikija huku sasa hivi katika terminal yangu nikicompile hapa, utaona the way itakavyoweza kutoa. Umeona haijatoa error yoyote sasa hivi, na hata niki run hapa utaona sasa hivi tunapata hii tuna uwezo wa kuiaccess hii variable yetu ya instance variable ambayo ni a ambayo sawa sawa na 10. Kwa hiyo tunategemea jibu litakuwa ni hii ni instance variable ambayo ni 10, itashikana katika hii variable. Kwa nita click enter hapa, umeona tumepata hii ni instance variable, tukatolewa na ile variable yenyewe ambayo ni 10 value yake ambayo ni hii a. Kwa hiyo instance variable ndio inakuwa hivyo na kuaccess kwake ndio hivyo mpaka utengeneze object. Kwa hiyo ndio aina mojawapo ya variable, instance variable. Ukiachana na instance variable, aina ya pili ya variable inajulikana kama ni static variable. Sasa hii static variable nayo haina tofauti na hii instance variable, isipokuwa hii static variable utakapo declare variable hizi za static unaanza na hii keyword ya static. Hiyo ndio itajulisha kuwa hii ni variable ya static, na hii ipo tofauti na instance katika kuiaccess. Ukiandika tu variable ya static then ukaideclare hiyo variable yako, basi utakuwa na uwezo wa kuiaccess moja kwa moja katika hizo method zako bila hata ya kutumia object.
Muona tofauti iliyopo kati ya static variable na instance variable. Labda tuweze kudeclare hiyo variable ya static variable. So hapa mimi nitakuja nita declare static variable, na nimekwambia kuwa static variable unaanza na keyword ya static, then unafata data type ya hiyo variable yako int, kisha nitachukua hii b, jina la variable yangu, sawa sawa na 20, semicolon kufunga statement yangu na isave. So nitaondoa comment mstari huu wa pili ambao unaonyesha kuwa hii ni static variable. So hii umeona ilivyo, ipo nje ya method lakini ipo ndani ya class, lakini hii tuna uwezo wa kuiaccess bila ya kutumia object, ni tofauti na hii instance variable. So hapa tukija sasa hivi tukiweza kuirun katika terminal yetu hapa, hii programu yetu, hakuna error yoyote itakayojitokeza, tunategemea hivyo ya. Then nikirun sasa, umeona imetoka. Hii ni instance variable ambayo ni hii hapa ya mwanzo tuliofahamishana, imetoka ujumbe huu wa mwanzo, imetoka namba 10 hii, na hii tumeiaccess kwa kupitia object, lakini static variable tumeweza kuiaccess bila ya kutumia object na tumeweza kuipata. Umeona? Kwa hiyo utakapoweka tu ili neno static, haina haja kutengeneza object kuweza kuiaccess hiyo aina ya variable. Kwa hivyo ndivyo ambavyo static variable inavyokuwa na instance variable inavyokuwa. Kwa hiyo kumbe hii ya mwanzo hapa tulikuwa tuna uwezo tu sisi tusitengeneze object, object hii nitaiweka comment tusitengeneze, na hapa wala tusiweke kwa object.a hiyo variable yetu, lakini tukaja kuipa keyword ya static. Tukiipa keyword ya static tu itakuwa tayari ipo tofauti, haitokuwa instance variable tena, itakuwa ni static variable, na moja kwa moja tuna uwezo wa kuiaccess hata kama hatukutumia object kuweza kuiaccess. Kwa nikirun hapa utaona sasa hivi hatuna error yoyote tuliyopata, na umeona solution yake ama output yake hii hapa, tumeweza kuiaccess moja kwa moja bila kutengeneza object kwa sababu tumeweka keyword ya static. Kwa hivyo ndivyo ambavyo instance variable na static variable zinavyokuwa. So baada ya kuangalia instance variable na kuangalia static variable, sasa hivi wacha twende tukaangalie hii ya mwisho ambayo inajulikana kama ni local variable. Local variable inakuwa vipi? Local variable kama ilivyo jina lake local, hii variable hii inapatikana ndani ya method. Kwa hiyo ndani ya method tunakuja kutengeneza variable zetu tukiwa ndani ya hizo method zetu. Hizo variable hizo zitajulikana kama ni local variable. Kwa hiyo tayari naingia humu ndani ya method, nimekwambia method yetu, body ya method yetu ni hii. Kwa hiyo nitaingia humu ndani nitatengeneza hiyo variable yangu ambayo nitaita mimi, nitaanza data type int, nitaita c variable yangu nitaweka sawa sawa na 30. So nitaweka semicolon, nita save, then nitaondoa comment hii hapa, itakuwa hivyo. Kisha nikisave hapa, kwa vile hii ni local variable, kwa hiyo tuna uwezo wa kuiaccess moja kwa moja bila tatizo lolote. Lakini local variable imeitwa local kwa sababu inakuwemo ndani ya method zetu. Kwa hiyo tayari hii hapa nita compile programu yangu, then bila shaka kutakuwa na error yoyote ya nitairun. So umeona imeweza kutoka ile local variable. Hii ni local variable ambayo ni 30 na hii ni static variable ambayo huwa tunatumia keyword ya static kabla ya kuweza kuipa data type na kuweza kuideclare hiyo variable yetu. Tunaanza na static, then tupo na instance variable. So hizo ndio aina za variable na hivyo ndivyo ambavyo zinaonekana na kutumika katika program zetu. Kwa kwanza leo fahamu kuwa kuna aina hizo tatu za variable na natumai umeweza kujifunza kitu kipya. Kwa hiyo usiweze kukosa video zinazofuata. Kila tukiwa tunaenda mbele kuna vitu vipya vinakuwa vinaongezeka na tunajifunza kidogo kidogo. Mwisho wa siku tutakuwa tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa, tutakava sehemu mbalimbali. Kwa kama bado huja subscribe channel yangu, subscribe channel yangu, share na wengine nao wapate kujifunza ili tuweze kufaidika sote. Na bonus ya leo, kitu ambacho nitakuongezea hapa ambacho nimekiacha, nilikuwa nataka nikisahau lakini nimekikumbuka, ni kuwa hii static variable pia una uwezo wa kuiaccess kwa kutumia jina la class yako. Una uwezo, mfano hii static variables unaona ni b hii, Kwa hapa katika b tuna uwezo wa kuandika jifunze Java. Kumbuka hii jifunze Java dot jifunze Java ni jina la hii class yetu hapa. Kwa hiyo una uwezo wa kuiaccess kwa kupitia hiyo class name dot hiyo jina la variable yako, na haitaleta shida yoyote, utaweza kuipata vile vile kama kawaida. Kwa hiyo nikirun hapa programu yangu, naona hakuna error yoyote, na run napata output vile vile kama ilivyo mwanzoni. Na hii jifunze java.b, hili ni jina la class yetu na hii ni jina la variable yetu. Hii inatokea vipi? Hii inatokea mfano una klasi zaidi ya moja. Kwa hiyo kama una klasi zaidi ya moja na pengine hii b, variable ya b umeideclare katika klasi ya kwanza na klasi ya pili hivyo hivyo ukaideclare jina hili hili la b. Kwa hiyo utakapoiweka tu hapo variable yako katika main method yako hii bila ya kuinitialize inatokana na class gani, inaweza ikawa conflict katika hii program yako, ikawa haitambui umekusudia nini variable gani. Kwa hiyo ikaenda kuchukuliwa ile variable ambayo hukuitegemea wewe kuweza kuitumia hiyo variable. Kwa ili kuweza kuondoa confusion hiyo, ndo unaandika jina la hiyo klasi ambayo unahitaji hiyo variable kuweza kuiaccess. Hiyo ndo kitu ambacho ni mantiki ambayo ipo katika hii kutumia jina la class na then kuweka dot jina la hiyo variable yako. So natumai umeweza kujifunza kitu. Asanteni sana, tukutane katika video inayofuata. Usikose kushare na wengine wapate kujifunza. Kuwa karibu na channel yangu, kuna vitu vizuri na vingi vinafuata ukiachilia programming language hii ya Java. Kuna language nyingi ambazo tutakuja kujifunza mimi na wewe. Asanteni sana.